Okay, mambo vipi? Siku ya hii leo ni siku ambayo Young Africans wanataka kutangaza ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Inawezekana haija kuingia akilini vizuri. Young Africans wanahitaji kutangaza ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara katika namna ya kushinda mechi zao zote zilizosalia kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Timu yoyote ambayo sasa inahitaji kuwa bingwa kati ya kikosi cha Young Africans ama Simba wanahitaji kuhakikisha kwamba mechi zao zote wanazocheza hivi sasa ama zilizosalia hivi sasa kunako Ligi Kuu Tanzania Bara zinakuwa ni michezo yenye matokeo ya ushindi peke yake. Timu yoyote ambayo itadondosha point hivi sasa kwenye game zote zilizosalia kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, maana yake itakuwa imetoa opportunity kwa timu nyingine kuweza kubeba ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Nasema hivyo kwa sababu imekuwa ni vita ya timu mbili peke yake, sio kikosi cha Young Africans wala sio kikosi, sio kikosi cha Azam wala Singida. Azam siku ya jana walipoteza mchezo mbele ya kikosi cha Singida Big Stars. Maana yake ni kwamba wao wamejitoa moja kwa moja kwenye zile mbio za kuipata ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia wanapata wakati mgumu sana wa kumaintain pale walipo, kwa sababu hapo walipo chini yao wanaendelea kuwapelekea moto mkubwa sana. So Simba na Yanga ndio watu peke yake ambao wanaweza wakabeba ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Kila mechi ambayo wanacheza sasa hivi ni mechi yenye fainali. Kwa nini nasema hivyo? Wao wanaotaka ubingwa, lakini timu nyingi ambazo hivi sasa wanakutana nazo ni timu ambazo na zenyewe hazipo kwenye nafasi nzuri. Wanatafuta kila linalowezekana na wao wasalie kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Itakuwa vipi? Ni kitu ambacho kinaendelea kusubiriwa. Kila mechi ambayo watakuwa wanacheza ni mechi ambayo ina madhara makubwa sana kwa upande wao, lakini kwa timu pinzani. Young Africans siku ya kesho, siku ya leo wanakipiga dhidi ya kikosi cha Coastal Union Wanamangush. Ni mchezo ambao ndani yake utakuwa na vitu vingi. Kwanza, the way ambavyo Young Africans wanavyoendea huo mchezo. Inawezekana umesikia hii lakini haujapata majibu sahihi. Kwa nini Young Africans wanafika kwenye hiyo hatua ya kufanya hiko kitu? Inawezekana ukawa unajiuliza na hauna majibu yoyote. Natamani nikufahamishe kiundani. Young Africans wakati wanaenda kucheza dhidi ya Tabora, kuna maneno ambayo msemaji wao aliyatoa kwenda kwa mkuu wa mkoa wa Tabora, RC Paul Chacha. Na katika maneno yale alinukuliwa akisema mashati ya Wasabato. Mashati ya Wasabato. Sasa ile kauli ikaleta shida sana na watu wakaanza kusema mashati, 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 mashati. So katika muktadha wa kutengeneza hali ya I think kusherehesha mechi yao dhidi ya kikosi ya Coastal Union, ndio waka come up na idea kwamba Jumatatu ni siku ya kazi. Mara nyingi kazini huwa tunavaa mashati. Sasa hata Young Africans wao wakachagua hiyo kwamba kama Jumatatu ni siku ya kuvaa mashati, kwa nini na sisi tusivae mashati? Kwanza ni kwa wale ambao wangeenda kazini, wanaenda uwanja wa KMC wakiwa wamevaa mashati, na you have to know kesho ni Karume Day, kwa kutakuwa na vitu vingi, hakutakuwa na kazi kwa wale watumishi wa serikali, ni holiday, watakuwa wamekaa nyumbani wametulia, so inaeleweka hiyo. Lakini kwa Young Africans wanasema kama hiyo shati lako liliandaa kwenda nalo ofisini, livaa hiyo siku, nendeni KMC. Ni kama kuendeleza utani na kuonesha kwamba kila alichokizungumza akikuwa na maana halisi ya kuwatocha ama kumtocha mkuu wa mkoa, ila ni kwenye maana halisi ya kwamba alijaribu kusherehesha. So kwa sababu alijaribu kusherehesha, hata wao wengine ambao wanamsikiliza inabidi wamsikilize kwenye ushereheshwaji wa namna hiyo. Iko ndo kitu ambacho nadhani Ally Kamwe anaamua kukipeleka kwa mashabiki wa football hapa nchini Tanzania. Kitu ambacho binafsi sijaona kama ni kosa, nimeona ni kitu kizuri kwa sababu kinaongeza hali ya watu kuendelea kufuatilia hiyo mechi na kuendelea kufuatilia huo mchezo, kila mmoja akiwa anazungumza jambo lake. Ni swala ambalo mimi binafsi linanipendeza. Kwa sababu mchezo ukishakuwa na vikorombo hizo vingi hivi vinasababisha watu wanaofuatilia mchezo kwa kina, na kila mmoja anaona kabisa kwamba okay, this is a written, na ni kitu ambacho ni kikubwa zaidi, na end of the day tunapata kile tunachokihitaji. Mpira sio tu zile dakika 90, bali ni kile ambacho kinaendelea behind the scene na mambo kama hayo. Lakini kuelekea katika mchezo huu kuna baadhi ya vitu kadhaa. Nimekuambia Young Africans wanahitaji kutangaza ubingwa, so nitakueleza kivipi wanatangaza ubingwa kivipi. Lakini kwanza Unamsikiliza Miloud Hamdi kila anachokizungumza. Anasema, ni mnukuu hapa, anasema tumejiandaa vizuri kuelekea mchezo wetu wa kesho dhidi ya Coastal Union. Akizungumza jana hapo sasa kwenye ile press conference, tukiwa na mchezo mzuri, tulikuwa na mchezo mzuri dhidi ya Tabora United na tunaamini tutakuwa na mchezo mzuri kesho dhidi ya Coastal Union. Maana mchezo wa kesho hautakuwa mchezo rahisi, tunakwenda kucheza kwa makini ili kuhakikisha tunaondoka na alama tatu. Hapo ndo penye msingi, tunaenda kucheza tuchukue alama tatu, na hizo alama tatu watakazozipata kwa Coastal Union ndizo alama ambazo zinawapelekea wao kutangaza ubingwa. Wanaotangazaji ubingwa ni kwenye mechi zote zilizosalia kushinda. So ili watangaze ubingwa kwenye hiyo mechi ya mwisho, inabidi kwanza washinde mchezo wao wa leo. Si kama nimeeleka, ili waweze kutangaza ubingwa kwenye mechi ya mwisho ama mechi ya ngapi ambayo ndio itakuwa inaweka gap kubwa sana kati yao na anayowafuata, maana yake inabidi kwanza washinde mechi ya leo. Usisahau Coastal Union hawa walikutana Young Africans kwenye michuano ya CRDB. Uliona namna ambavyo mechi ilivyokuwa ngumu. Of course Young Africans walishinda, lakini haikuwa mechi nyepesi hata kidogo. Lakini utakumbuka kwenye ligi kuu Tanzania bara Young Africans walishinda bao 1-0 pale Mkwakwani. Ilikuwa ni mechi ngumu ambayo ndani yake kulikuwa na mavitu vitu. Ukiangalia mechi tatu zilizopita Young Africans wameshinda bao 1-1. Mara ya mwisho Young Africans kumfunga Coastal Union mabao mengi katika uwanja wake nyumbani ni tarehe 20 ya mwezi wa 12 mwaka 2022, ndipo ambapo walishinda bao 3-0. Lakini mechi zote zilizofuata hapo ni 1-0, ni 1-0, ni 1-0 kwenye mechi tatu back to back. Isipokuwa kwenye mchezo tu wa juzi ambao walicheza kwenye CRDB ndio tulishuhudia Young Africans wakishinda mabao mengi ambayo yalikuwa ni 3. Lakini pamoja na hayo Young Africans wanaendelea kucheza na Coastal Union ambayo mpaka sasa hivi mambo ni sege mnege. Kwa nini? Kwanza hawajasafiri na kocha wao Juma Mwambusi ambaye alipewa kazi kwa siku za hivi karibuni, na taarifa zinaeleza kwamba ameshafurushwa kazi na hajasafiri na timu. Na leo na jana kwenye press conference aliyekuwepo alikuwa ni kocha msaidizi wa kikosi cha Coastal Union. Maana yake ni kwamba head coach hayupo, na imekuwa ni taratibu zao, si mara ya kwanza hao jamaa wanamfukuza mtu kocha wakati wana big match. Hii karibia ni mara ya pili. Last season walimfukuza mtu wanaelekea mechi, tukachambua mambo mengi kwa kiasi hiki. So hata mara hii wamerudia iko iko, wamemfukuza mwalimu huku anaelekea big match kama hiyo. Haijatolewa sababu ya kimsingi kwa nini amefukuzwa, lakini tunaweza kuguess kwamba matokeo ya wanayopata siku za hivi karibuni si mazuri. Kwenye michezo mitano iliyopita hawajashinda mechi hata moja zaidi ya kupata sare tatu. Walisare dhidi ya Dodoma Jiji, wakasare dhidi ya Namungo, wakasare dhidi ya Azam FC 0-0. Wamefungwa na Simba bao 3-0, wakafungwa bao 2-1 na kikosi cha Young Africans. So ni mwendo wa kuvaa mashati. Kama una shati lako zuri, litinge zako vizuri, tukutane uwanja wa KMC Complex, alafu tutazame, je, wataweza kutangaza ubingwa au vipi? Naitwa Almachius Boniface Kanyasi, saluti la familia.